Anaweza kuwa ni yeye kwenda kuwa mwalimu mzuri kwa vyama vingine vya siasa. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu sana, nakumbuka kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi sasa kwa mujibu wa sheria imebadilika na imekuwa ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Maana yake kutoka kwenye NEC kuja kwenye INEC. Maana yake ni kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni chombo ambacho hakipaswi kuingiliwa na mtu yoyote katika maamuzi yake. Na sisi tunachokifanya hapa si kuingilia Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, bali ni kuhakikisha kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika michakato yake yote inafanikiwa kufanya hivyo pasipo kuingiliwa na mtu yoyote. Kwa mfano, la kwanza, ili uchaguzi uwe wa huru na haki, jambo la kwanza, mikutano yote ya kampeni kwa mujibu wa taratibu inapaswa ifanyike vizuri, na sisi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba amani na usalama katika maeneo hayo yanafanyika. Ili uchaguzi uwe wa huru na haki, inatakiwa siku ya upigaji kura kusiwe kuna viashiria vyovyote vya vitisho kutoka ndani au nje ya taifa letu, kusiwe kuna intimidations za aina yoyote. Na kwa mantiki hiyo, sisi kama viongozi wa serikali tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunawaprotect wananchi dhidi ya threats, dhidi ya vitu vyovyote ambavyo vinaweza kuwatisha wasiende kupiga kura. Lakini jambo la tatu ni kuhakikisha mchakato wa upigaji kura unakuwa salama, unakuwa wa wazi, unakuwa wa huru, ili mwishoni waje wathibitishe kwamba uchaguzi huu kwa process zake, electoral process zake zimekuwa za huru na haki. Na jambo la mwisho ni kwamba mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu wengine wote tunao wajibu wa kuhakikisha tunapeleka elimu kwa Watanzania wote. Moja, umuhimu wa kujitokeza kupiga kura nyakati zitakapofika ili kuwachagua viongozi wale wanaowataka, na mwisho ili kuto kuwapata viongozi wa kihisia. Tumesikia katika mitandao namna ambavyo wanajaribu kuchallenge Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na namna ambavyo wanajaribu pia kuchallenge mazingira mengineyo yanayoweza kuharibu taswira ya kuwa na uchaguzi wa huru na haki. Ni waombe wa Tanzania na ni waombe wa Dar es Salaam kwamba huu tutaambiwa maneno mengi mno. Hizi ndio nyakati za kuambiwa maneno mengi mno, kwa sababu siasa chakula chake kikuu ni perception. Siasa chakula chake kikuu ni perception. Namna unavyo perceive ndivyo siasa inavyokuwa. Naomba waendelee kuwafuatilia wataalamu, wafuatilie mikutano ya hadhara ya wagombea wa vyama vyote vya siasa, wafuatilie wagombea wa Chama cha Mapinduzi, wagombea wa vyama vyote shiriki, ili waweze kumuona mwenye sera nzuri, mwenye ushawishi, mwenye mvuto, ili mwisho tuchague kunyoa au kusuka nyakati za upigaji kura zitakapotimia. Lakini nawahakikishia ya kwamba chama chochote cha siasa kitapata ulinzi wa kutosha, ili kusiwe na mtu yoyote wa kuweza kumdhuru mgombea ama kukidhuru chama chenyewe, na mtu yoyote ambaye atakuwa katikati ya kuharibu hiyo inayoitwa amani. Wajibu wangu mimi mkuu wa mkoa na vyombo vya dola tulivyo navyo ni kudhibiti hali hiyo ili isikwamishe mchakato wa uchaguzi tunaoendelea nao sasa. Niwatakie kila laheri wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao tarehe 28 Agosti 2025 wanakusudia kuwa na uzinduzi wa kampeni za kitaifa katika viwanja hivi vya Tanganyika Packers. Kwa hiyo kila laheri katika masuala yote ambayo nimeyasema, lakini kila laheri tena kwa sababu wao mpira na kombe upo lipo kwao, basi Mungu aendelee kuwasimamia ili waweze pia kuwa katika nyakati za kutetea au vinginevyo. Na vyama vingine vyote vya siasa tunaviombea kila laheri, vishiriki uchaguzi huu vizuri, tujione sisi ni ndugu, hatuna nchi nyingine tena kukimbilia. Tanzania ndio kwetu na hatuna mama wala baba mwingine wa nje ya taifa letu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunafahamu jiji la Dar es Salaam ujenzi wa miundombinu unaendelea katika maeneo mbalimbali. Tunataraji kesho kampeni zinaanza rasmi. Ina maana katika maeneo mbalimbali kutakuwa na masuala kama haya yataendelea. Je, mmejipangaje kuhakikisha basi barabara zinapitika? Nini mtakuhakikisha?
Kwanza tuna askari wa kutosha ambao watacontrol misafara ya aina yoyote kwa watu ambao wanaweza kuwa wanakuja katika mkutano huu. Kwanza niweke clear kwamba mkoa wa Dar es Salaam kwa siku ya kesho hauna kazi moja. Yaani perception ya watu wasidhani kwamba kesho Dar es Salaam imefungwa, kwa hiyo mkutano tutakuja Kawe. Hapana. Kariakoo iko wazi, Ubungo kuko wazi, stendi ya Magufuli iko wazi, hospitali ziko wazi. Kwa kila mahali askari watafanya kazi ili kurahisisha movement za watu kuelekea wanakoelekea. Wanaokuja Kawe waje Kawe, Wanaokwenda mahospitalini waende, wanaokwenda Kariakoo waende, wanaokwenda bandarini waende, wanaoshuka kutoka Zanzibar waende, wanaokwenda airport waende. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kutosimamisha barabara.
Shukrani sana. Asante mkuu.
Asante sana.